Vibaya kwa sababu kadhaa. Moja, kwanza kabla ya uchaguzi, utendaji wa serikali, mimi ukiniuliza, umedhihirisha udhaifu mkubwa sana katika kuhudumia watu. Udhaifu mkubwa sana katika kuhudumia watu. Narudia tena, ni kama nchi haina mwenyewe, watu wanatenda wanavyotaka. Hii ni familia ya Kambale, kila mtu ana ndevu, unielewa. Unaweza kumwambia mtu asifanye chochote na hakuna wa kufanya chochote, unaenda kumshtaki wa juu yake hafanyi chochote. Mimi nimepanda daraja za kushtaki watu hawatendi kazi, kuanzia katibu mkuu nje, nimekwenda kwenye wizara za kisekta, nimekwenda kwa ofisi ya waziri mkuu. Hii ni shuhuda, anajua ndugu Majaliwa. Nimetoka kwa ndugu Majaliwa, nimekwenda katibu mkuu kiongozi, nimeshtaki pale, hawafanyi kitu. Nimekwenda ofisi binafsi ya rais, nimeshtaki pale, hawafanyi kitu. Wakifanya wanafanya kidogo hivi, alafu wanapotea. Nikajiuliza, kwa hiyo mimi niko hapa kwa ajili ya mshahara au kitu gani? Nikasema hapana, mimi siko hapa kwa ajili ya mshahara, mimi niko hapa kwa ajili ya kuzalisha matokeo. Kwa nikasema hawa wanamaanisha hawa ni wabinafsi, lakini nimehuzunika na jeuri waliokuwa nayo. Sasa leo nataka niwaambie hivi, nilivyoona mchakato wa uchaguzi umechakachua kwenye Chama cha Mapinduzi, walivyochakachua kwenye Chama cha Mapinduzi, nikaona tena na ndugu wetu watu wa upinzani, watu wa kina Chadema kidogo wanapigwa pigwa hivi, yani kwa maana ya wanapigwa pigwa daflao hivi, hawawezi kufanya kazi, mara ofisi imefungwa. Hey, ni kama kuna kesi hivi ya madai, lakini ukitizama vizuri ni kitu orchestrated na mamlaka. And then nikaja kuona habari ya Tundu Lissu wamemkamata na sasa inakwenda mbali. Tunakwenda tena, naona Chauma iliyokuwa inazungumza ubwabwa tu, mara imegeuka imekuwa ina nguvu kubwa na uwezeshaji wa hali ya juu. Haya, ratiba imefika, fomu zimetolewa. Kuna mambo ya kuchakachua mengi kwenye Chama cha Mapinduzi. Uchaguzi umekuwa kwa kweli ni mbaya sana kwenye ngazi ya madiwani kule umechakachuliwa vibaya mno, nenda kwenye ubunge hapo umechakachuliwa vibaya mno, na viongozi wamejitenga kabisa kuzungumzia rushwa, kuzungumzia ukosefu wa maadili ya viongozi kwenye mchakato huu wa uchaguzi. It's unfortunate. Ni kitu cha kusikitisha sana. Hujasikia kiongozi wa CCM anakemea na kusema tukiwapata mnafanya mambo ya rushwa tutawashughulikia adabu. Hakuna. Sasa nikasema hii tutaendelea hivi mpaka wakati gani? Kwa hiyo unagundua wapinzani wale wa kweli wamefungwa minyororo, kiongozi wao yuko jela mpaka sasa hivi. Halafu wametengenezwa wapinzani. Na mimi nazungumza politically, wametengenezwa wapinzani. Unajua rafiki zangu fulani wakataka kunilaumu nimewasema watu wa ACT. ACT kuuliza mimi tuna haja ya kuzungumza vyama hivi, ni raia sisi tuna haki ya kuvijadili, lakini kuna vyama ni projects, ni miradi ya makundi fulani fulani. ACT wala sina matatizo kuwasema. Project, kundi mtandao, wamewezesha, wamesaidia, ikaamka pale ACT Wazalendo. Chauma ni project nyingine, ilikuwa inahusu ubwabwa, leo hii inamgombea. Vile vingine anakuja na bajaji, mwingine anasema nikipata urais Mama Samia ataendelea kufanya kazi Ikulu. Mzaha, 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 mzaha. Kama Mama Samia tumegawika, tunaomba kwanza kwenye Chama cha Mapinduzi mchakato halisi ufuatwe. Na nikwambia Mama Samia, mimi naongea na watu kwenye CCM wote hawaungi mkono ambacho kimefanyika. Mjumbe mmoja wa halmashauri kuu ananiambia tumelikoroga, lakini tunafanyaje polepole, inabidi tuendelee. Nikasema hapana, miongozo ya chama inasema kikao kikikosea chenyewe kinatakiwa kijirekebishe. Shida iko wapi? Kama mliweza kufanya makosa kwenye mkutano mkuu, mbona mlifanya mkutano mkuu wa mtandao? Kwa nini msirekebishe kwenye mkutano mkuu wa mtandao? Inawezekana sana. Though sisi ndio chama cha kwanza ulimwenguni kufanya congress kwenye mtandao. Hakuna chama kingine chochote ulimwenguni kimewahi kufanya congress kwenye mtandao. Lakini si ndio maendeleo tumewahi. Rekebisheni, hawarekebishi. Kwa sababu wamejipanga hawa. Jeuri inatoka wapi?
Lakini watu pia wako kimya, wanalia tu kimya kimya hivi, wanalia kimya kimya. Nimeshasema chama chetu kimetekwa na kundi la wanamtandao sasa hivi. Wamekishika na wamemzunguka Mama Samia, mwenyekiti wa chama na rais wetu. Na hata nikisema saa hizi wengine wale walikuwa karibu ambao ni wanufaika wa fursa za kuwa karibu na mwenyekiti na rais wataendelea kumtia moyo na kwamba hakuna, mpuuze tu, hana lolote huyo. Ndio watasema hivyo hivyo. Ndio Mheshimiwa Rais Mama Samia, mimi niliacha kazi ili nikwambie ukweli. Nilisema pote ya pote, ila nikwambie ukweli kwa sababu nakuheshimu na kukupenda sana. Lakini watu watakutia moyo, achana naye, tuendelee, hii treni imeshaondoka, hii ndege inataka ishawasha injini, iko kwenye barabara ya ndege ya kupaa, hakuna kitu kama hicho. Mimi nakwambia hivi, fanya kilicho sahihi, tujengee pale kwenye CCM, tubomolee chama, tujengee, toa wanamtandao, umma wa Tanzania na wana CCM watakuunga mkono. Kisha tuwekee mchakato wa wagombea kwenye Chama cha Mapinduzi, tuwekee mchakato mzuri. Huu ni mwaka wa kufanya mageuzi ya ndani ya chama kabla ya kwenda kwenye uchaguzi. Usibadilishe hii kwa sababu yako binafsi, ni kuhusu Chama cha Mapinduzi. Sisi wote ni wanachama, tuna haki ya kusema. Wewe umeshahudumu miaka 10, umehudumu ukiwa makamu wa rais miaka 5, umehudumu kama rais miaka mingine 4 5. Muda wako wa kuhudumu wewe na Rais Magufuli ulikuwa unaishi 2025, unapata wapi amani ya moyo kulazimisha kuendelea? Hapo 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 makamu wa rais Mpango yeye haendelei, Majaliwa yeye haendelei, ila wewe unataka kuendelea peke yako. Hivi what's the motive? Nini kinakusukuma kulazimisha jambo hili? Ni maslahi ya chama? Hapana, hata kwenye chama hawakubali. Mwaka 2025 ni mwaka wa kumwaga oili. Kwa nini unalazimisha? Sasa mimi nitakwambia kitu kinafanya ulazimishe, kwa sababu mimi niko kwenye mifumo. Najua wote hata watendakazi wa mifumo tumejenga pale. Nasema uongozi, organization na mifumo. Hii ndio inawapa jeuri. Sasa ndugu zangu, niwaambie kitu kimoja. Hakuna uchaguzi kwa maana ya